Dada, dada, samahani, nakuomba kwa dakika moja.
Mimi?
Yeah. Dakika moja tu naomba. Dada, naitwa Bigi. Au unaweza kuniita Mr. Njaro. Ulivyopita hapa, kiukweli nimetokea kupenda kutoka moyo.
Ha? Mimi? Unaongea na mimi au kuna mtu mwingine unaongea naye?
Dada, naongea na wewe.
Hivi kwa hiyo umekaa hapo nipite uniite uniambie unanipenda kwa kipi? Hebu jitizame kwanza mwanaume mwenyewe ulivyo. Tumbo hilo tumbo kama sufuria ya shughulini. Angalia ulivyo, kichwa kama ndoo ya chooni. Hebu jiangalie juu mpaka chini. Huwezi kuwa na mwanamke mzuri kama mimi Wino. Unajua, tafuta type yako. Tizame, yani uko kama nyani, dume la nyani.
Mimi dume la nyani? Sawa. Yote maisha. Mimi dume la nyani? Mimi. Fresh.
Basi subiri kidogo. Jamani, mbona ipatikani? Mbona ipatikani tena? Basi kaka, wewe naomba tu endelea kunisubiria maana nampigia mwenyeji wangu naona kama hapatikani.
Dada, huu ni muda wa kazi sasa. Usianze kunichanganya tena na wewe sasa. Eh? Nimekusubiria muda wa kutosha sasa hapa. Ah, na dada wengine wanangu kwa mjini hapa na mambo mengi sana.
Subiri kidogo, naomba tu ni
Sasa mimi nakungojea muda wote, mbona sasa kunigeni? Basi nipe tu langu niondoke basi. Kwani tatizo ni nini?
kaka, samahani, huyu mwenyeji wangu nampigia, nimempigia imeita, nimepiga tena haipatikani.
Kwani mwenyeji wako ndo kapanda pikipiki au umepanda wewe? Eh? Si nipe langu niondoke sasa.
Basi kaka, naomba kuwa mwelewa. Basi naomba namba zako za simu alafu nitakutumia.
Nikupe na mpango wa simu tena? Ah, wewe usinitanie, naomba hela yangu.
Sasa jamani, basi kaka, hebu subiri, acha hasira.
Naomba hela yangu. Mimi nisikilize.
Kaka,
Hii. Unataka kunilegeza tena hapa? Hii, unanijua vizuri. Nimetoka huko Shinyanga nimekuja kutafuta hela hapa. Sijaja kutafuta mapenzi. Naomba hela yangu.
naomba basi nielewe kaka.
Usinishike kwanza. Nimesema naomba unipe hela yangu. Kabuku tu unashinda kunipa kabuku tu. Naomba hela yangu. Mimi sijaja kutafuta mapenzi hapa mjini. Nimekuja kutafuta hela. Unataka unipe hela yangu. Kwanza utanipa na hela ya kukungojea. Utanipa na hela kukungojea. Mwanamke mrembo kama wewe unakosa shilingi 1000 ya kunilipa mimi eti. Nyinyi ndio wanawake mjini wale unafikiri kila mmoja akaja kutafuta mapenzi hapa. Naomba hela yangu. Mimi kila siku nagombana na bosi hapa kwamba unapochelewesha hesabu.
Basi kaka, naomba nisikilize.
So mimi sikusikilize chochote, nataka hela yangu.
Naomba na mimi nisikilize, naomba na mimi nisikilize.
Naomba buku yangu. Kama ni simu niondoke nayo. Ah no, nipe simu niondoke nayo.
Chele, chele, chele. Chele, mwache.
Eh, bosi.
Kuna tatizo gani?
Bosi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu dada akaja pale kijiweni, akanambia anataka bodaboda. Nimemleta safari yake, kunafika hapa kwanza ananichelewesha. Tumekaa nusu saa nzima, acha anampigia mwenyeji wake, hampati. Baadaye anaanza kunishika shika eti kaka si nini. Mimi bosi nimekuja kutafuta mapenzi hapa mjini. Sikuja kutafuta hela. Huyu namdai buku yangu, nataka nipe buku yangu, nataka kunilipa sasa.
Buku.
Eh.
Fanya hivi. Achana naye. Wewe nenda, tutaclear kule kwenye makato. Ukiniletea hela, nitakupa buku lako utakata. Utanipa si kipande 7. Utanipa 6, sawa?
Mimi bosi sina kipingamizi na hilo. Mimi haina shida tu.
Fanya hivi.
Mimi naenda basi bosi.
Poa poa.
Haya.
Kuwa huru.
Usizoe tabia yako ya utapeli mjini hapa.
Wewe Chele. Wewe, nimekwambia wewe Chele nyamaza bwana.
Wewe mwanamke mrembo kama sawa bosi.
Afu umesikia? Hiyo pikipiki ukaioshe pale, sawa?
Nimekula bosi, haina shida.
Nitalipia. Vipi na matatizo au?
Unajua anakanichanganya naye huyu. Anachanganya kweli kweli yani.
Okay.
Asante.
Ni mambo ya kawaida sana, wala usijali. Jisikie kuwa huru kabisa.
Lakini subiri.
Unakumbuka lile ombi lako?
Ombi gani?
Uliniambia unanipenda. Balo uliniambia unanipenda, mimi ni mwanamke wa pekee kwako. Unakumbuka?
Ah, nakumbuka. Nimekumbuka nilikwambia.
Nimekukubalia lile ombi lako.
Yaani umenikubalia kivipi? Mbona sijakuelewa?
Jamani, nimekubali ombi lako. Si unakumbuka uliniambia unanipenda na utanijali? Basi nimekukubalia ombi lako.
Ah, subiri kwanza. Yaani umenikubali mimi, mtu mwenye kitambi kama vile sufuria la shughuli, mweusi kama lami, jitu la kale. Mbona hujafunguka siku ile?
Nini?
Don't touch me. Mbona hujafunguka siku ile ufunguke leo? Ushindi unaolegea katika jina la Yesu. Wewe vipi dada? Wewe si nilikwambia nakupenda, nataka kukuoa kabisa, ukanikatalia. Ukasema angalia miguu yako yote, mtoto simtazaa zombi, sijui nini. Maneno kibao ukanichukulia.
Jaribu kunipa nafasi. Hebu niangalie, mimi ni mwanamke mzuri.
Bwana, uzuri ulikuwaga huko, sio sasa hivi. Mimi sasa hivi nakuchukulia tu kama ndugu yangu wa kawaida tu, ni kama nilikusaidia wengine. Kwa hiyo sitaki kelo. Kwanza hapo nadhani unanipotezea muda.
Tafadhali naomba basi.
Wewe niache mimi kichwa changu kama elementi. Sasa unanikubaliaje mimi? Niache niondoke. Wewe dada vipi? Ushindwe na ulegee kwanza katika jina la Yesu. Unanishawishi. Hebu shindwa. Wewe vipi?
Ah, subiri, subiri.
Wewe nani shubiri asali wewe? Nyamaza. Sitaki kelele. Sawa. Takuchapa viboko. Dada wengine vipi bwana?
Mimi ni mwanamke mwenye mkosi. No, najikubali. Mimi ni wino, alafu ni mzuri. Mwanaume yote naweza nikamshawishi.